Habibukum sallu alayhi. Mbele yenu ikhwani, nina ujumbe kanwani, mpulike kwa makini na dua zetu jamani, tumuombe auni shekhe wetu wa thamani, tumuombe auni shekhe wetu wa thamani, Mola mpe ghufurani Shekhe Ali Uthmani, Mola mpe ghufurani Shekhe Ali Uthmani. Ni mswafi wake moyo, dunia kaipa choyo, imetusafisha nyoyo, fiqhi hilo kuwa nayo, sote tukasema ndio, marikazi ndio ngao, sote tukasema ndio, marikazi ndio ngao. Mola mpe ghufurani Shekhe Ali Uthmani, Mola mpe ghufurani Shekhe Ali Uthmani. Mwendo wake taratibu na khushui ya ajabu, kimkosea hajibu, nadhari yake hutibu, ukajipata aibu bila nguvu ukatubu, ukajipata aibu bila nguvu ukatubu. Mola mpe ghufurani Shekhe Ali Uthmani. Si maneno ya shakani kiyaona vitabuni, kamcha Mola Manani Shekhe Ali Uthmani, akaishi na hisani maarufu visiwani, akaishi na hisani maarufu visiwani. Mola mpe ghufurani Shekhe Ali Uthmani. Elimu ya tasawufi nayo nyingi insafi, ndo yake tabia safi, kwa Mola kenda mswafi, ni bukhuri maarufi alofanya kwa lutufi, ni bukhuri maarufi alofanya kwa lutufi. Mola mpe ghufurani Shekhe Ali Uthmani. Nisemeni iwe tosha, sifa zake zilinyesha na maji yakatutosha, hapana wa kukanusha. Tabia njema bashasha ndo kambaye ya maisha, tabia njema bashasha ndo kambaye ya maisha. Mola mpe ghufurani Shekhe Ali Uthmani, Mola mpe ghufurani Shekhe Ali Uthmani. Habibukum sallu alayhi.
Maashara muslimin, mpaka sasa tuko katika dori ya kuwakumbuka na kuwaenzi wale wote waliotumikia mahali hapa. Kama namna tulivyotangulia kuzungumza kabla ya kuanza Al-Qur'anul Karim, hii ni hafla ambayo tangu tuianze takriban sasa huu ni mwaka wa tatu. Mwaka wa kwanza tulifanya ziarani, kisha baada ya kushauriana tukaona ziarani iwe ni Qur'ani, yatakayobakia yote tuyafanye hapa kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ni kuwa almarhum hapa madarasa ilikuwa ndiyo madarasa na ndiyo nyumbani kwake. Nao tuulizwa twasema kuwa masaa mengi alikuwa akiketi madarasa kuliko kuketi nyumbani, bali hata nguo zake zilikuwa ziketi hapa na wanafunzi ndio waliokuwa wakimfulia. Abubakar, mmoja katika talaba ambaye sijamuona hapa, Ilikuwa ni mmoja katika waliokuwa akimfulia nguo zake. Dandi ni mmoja katika waliokuwa akimfulia nguo zake, katika wale wa karibuni. Kuna wale ambao walikuwa wa zamani, ila ndugu yetu Bwana Jamal na wengineo wengi ambao wamemtumikia na nguo zake zilikuwa hapa. Tukaona hafla tukiileta hapa itakuwa tumeileta pale mahali alipokuwa akipapenda zaidi yeye mwenyewe kushinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini tulizungumza pia kuwa mahali hapa kuna wiri, kuna wengi ambao wamechangia, ambao ni haki kila tukiyafanya haya makumbusho tuwakumbuke na wao na ile musharaka mkubwa walioutoa. Swalihina haikuanza baada ya kuja mzee wetu Sheikh Ali, bali mzee wetu alikuja na Swalihina iko, lakini haikuwa hivi ilivyo. Aliyetoa ardhi ni Mama Kibibi binti Khamis, na ni kama namna alivyokuwa akituambia mwenyewe mzee mara kwa mara, ni kuwa marhum Mama Kibibi alimweleza mzee kuwa nilihudhuria maulidini nikamsikia Maalim Said bin Ahmad, nikamsikia yuwazungumza fadhila za watu kujenga msikiti. Asema kipindi hicho hii ardhi yote ilikuwa ni yangu mpaka barabara. Asema niliposikia yale maneno barabara kipindi hicho, asema ilikuwa haijapita hii barabara ya kwenda Malindi ikitumika hii ya huko. Aliposikia yale mawaidha, Mama Kibibi akavutikiwa na yale maneno ya Maalim Said bin Ahmad, akawekania kuwa hii nafasi nitaitoa ijengwe msikiti, ambayo ni nafasi hii. Ukajengwa kisikiti kidogo ambacho watu walikuwa wakiswalisha ndani, na mpaka yale majina ya watu walikuwa wakiswalisha mwenyewe mzee alitusajia, nimeandika kwa namna alivyokuwa ameelezwa kabla yeye hajafika. Amwambia nikahudhuria maulidi mengine, Maalim Saidi akazungumza tena fadhila ya mtu kujenga madarasa, asema ndio nikatia nia nikaitoa hii nafasi ijengwe madarasa. Kwa hivyo watu husema maulidi hayana kheri, lakini Swalihina chanzo chake ni maulidi. Na haya mimi sizungumzi kubahatisha kwa sababu sikuyaona, lakini mzee tulikaa naye sana, alikuwa akitueleza yale maneno na tukiandika, na kila nikiandika hunambia ukimaliza kuyaandika njoo unieleze umeandika nini, usiandike kitu cha makosa. Ikawa kila nikiandika siku ya pili humwambia jana unaniambia kadha kadha, unaniambia hapa rekebisha, presha kidogo ilikuwa iko juu nimesahau, hapo ongeza hichi, hapo ondosha hichi. Kisha ndio baadaye ile taarifa tukaiandika lugha ya Kiarabu, tukamletea mwanachuoni wetu Asegid Saleh Bahsan, akaiangalia akatwambia lugha haina neno, yaweza ikatoka na watu wakaisoma. Mzee wetu alipokuja hapa alikuta watu. Kabla yake kulikuwa na Ustadhi Umar Said Khatib, ambaye ni ustadhi, viko baadhi ya vitabu vyake ambavyo aliviandika lugha ya Kiswahili. Kuna kitabu amekiita At-Taubatu Nasuh, kitabu amekiandika lugha ya Kiswahili kisha baadaye kikaswahihishwa na kimeandikwa na ustadhi mwenye baba. Hicho kitabu kiko mpaka leo katika draw. Ni mtu kama alivyosema Alwalid, alikuwa yuwapenda sana musharaka katika masala ya kutungatunga, na sana alikuwa akisaidiwa na ustadhi mwenye baba katika kusongeza mambo kama yale. Huyu ndiye ustadhi wa kwanza ambaye alisomesha hapa, na ustadhi huyu ameletwa na ammi yetu almarhum Maalim alustadh Bwana Idi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Lakini umri wake ulikuwa ni mfupi. Alipokufa baada ya kuzikwa, ndiyo kamati ikashauriana, ami yetu Maalim, ami yetu Bwana Idi ndiye aliyetoa fikra kwamba kule Mambrui tunaye mtoto wa ndugu yetu ambaye amesoma vizuri. Kipindi hicho Alwalid ametoka Lamu, ameketi miaka 7 Kama alivyotuambia, yuwachukua fiqhi, tasawuf, nahau na masomo mengine kutoka kwa mwanachuoni wa Lamu, mwanafikihi wa Lamu, Asayid Muhammad Bahsan Ibn al-Habib al-Allama Asayid Ali Badawi, ambaye mtoto wake ni al-Habib Bahsan ambaye tuko naye hapa. Lugha niliyoisikia kwa mzee wetu, alikuwa akiniambia hivi: jambo lolote la Sheikh Bahsan simameni nalo mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nikimwangalia naiona sura ya babake imenisimamia mbele yangu. Na ndio maana huzungumza na waalimu mara kwa mara, ikitokea jambo Ustadh Bahsan akituita Sheikh Swaleh Bahsan, ni lazima madarasa isimame kwa ukamilifu, kwa sababu haya ni maneno mzee wetu aliyazungumza akayakariri, asema kila nikimuona naiona sura ya babake ambaye ndiye shehe wangu imesimama mbele yangu. Mzee Mambrui aliketi miezi 6, kwa hivyo utajua ilmu nyingi aliichukua wapi. Ikiwa Lamu amekaa miaka 7, Mambrui ameketi miezi 6, utajua mzee ametokea wapi na ile ilmu yake aliyoitumikia hapa ameitoa sehemu gani. Ala kulli hal, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awarahamu wote waliotumikia mahali hapa, kuanzia aliyetoa ardhi Mama Kibibi, kina ami yetu mzee Bwana Idi, almarhum Sharfu Hashim ambaye ana dori kubwa kutumikia mahali hapa. Yatosha kuwa haya majengo tunayoyaona hivi sasa ni katika juhudi zake, na Mwenyezi Mungu yeye pia amrahamu. Alikufa mwaka wa 91, kipindi ambacho tuko Mambrui twasoma. Mwenyezi Mungu amrahamu. Wako wengine wengi ambao wametumikia mahali kama hapa, haina haja ya kuwataja majina, lakini kama tulivyotangulia kuzungumza, baadhi yao tuliwaona, baadhi yao hatukuwaona, tulipata majina yao, na kuna baadhi ambao tuko nao mpaka leo, lakini ni wagonjwa. Mwenyezi Mungu inshallah awape afya, Mwenyezi Mungu inshallah awape nguvu, Mwenyezi Mungu inshallah awape kuwa. Tunaye mzee wetu chairman, huyu ni mzee ambaye amesimama na mzee wetu bega kwa bega panawirisha mahali kama hapa, na leo alhamdulillah kutekeleza ile ahadi aliyokuwa nayo na mzee wetu, amesimama na watoto wake kuhakikisha mahali hapa pamenawiri. Tunaye ustadhi wetu Ustadh Salim, ambao hawa ndio waliopigana jihadi mpaka Swalihina leo kupata utulivu. Hawa walikaribia kutoa roho zao kwa mahali kama hapa. Mwenyezi Mungu inshallah atawajaze kila la kheri. Utulivu ulioko sasa si kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya hawa wazee ambao tuwataja, mzee wetu chairman Mzee Salim Alio, ustadhi wetu Ustadh Salim na wengineo ambao wametangulia mbele za haki, walisimama kwa matatizo yote ya mahali hapa mpaka leo sisi watoto tumeona matunda ya juhudi zao. Mwenyezi Mungu inshallah awabarikie walioko hai, Mwenyezi Mungu awape umri ya kheri, awape husnul khatima, na sisi sote atanganye pamoja na wao waliotangulia barzakh. Mwenyezi Mungu awarahamu, awatanganye na wema insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa insha Allah tutamuomba mmoja kati ya watoto wa almarhum Ustadh Hussein azungumze matayasar, kwa sababu tuna azma hafla hii iwe fupi, iwe tofauti na mwaka jana. Mwaka jana mpaka watu swala imefika haijamalizika, lakini tuna azma kufika 6:30 tuwe tumemaliza, ili tuswali kwa wakati, tutoe takrima kwa wakati, tupumzike, alasri tuweze kuwahi zefe. Ndugu yetu Ustadh Hussein, simama uzungumze.
Amurru ala diyari diyari Laila uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara wama hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara atubu ilayka ya rahmanu mimma amiltu faqad tawahadtu dhunuba fa amma min hawa Laila wa tarki ziyarataha fa inni la atubu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kwa hakika niko mbele ya mashehe zangu wasada, niko mbele ya wakubwa zangu. Nimepewa amri hii kumweleza bwana mkubwa kabisa aliyefanya kazi kubwa kabisa na muda hauko na sisi. Insha Allah nitajaribu zile sehemu ambazo kwamba amezipita mudiri wetu Ustadh Muhammad, mimi nimueleze zile sehemu nyingine ambazo nimeona kwamba hakuzitaja na bado vile vile zitabakia nyingi, lakini maadamu hafla ya karirika, Mwenyezi Mungu akitupa afya na uhai, insha Allah itakuwa kumueleza polepole mpaka watu waweze kumfahamu ni nani Sheikh Ali Uthman. Sayyidul Walid ni mzaliwa wa Tana River katika kijiji cha Fanjua, amekulia pale, akaanza masomo yake kusoma sehemu za kule Tana River. Walillahi alhamd, akasomeshwa na mashehe wengi waliokuwako wakati ule. Sina haja ya kuwataja wote, lakini ikiwa miongoni mwao ni mkwewe Sheikh Ali Jilo, ikiwa miongoni mwao ni Sheikh Abubakar Zato maarufu Maalim Baboya, ambaye mpaka hivi sasa mazala fi qaidi alhaya. Mzee aeleza asema, na katika watu ambao kwamba wamesomesha sehemu za Tana River ni pale alipotoka kuenda sehemu za Kipini kwa ajili ya kutafuta maisha. Asema alisoma Quran kwa Al-Arif Billah Al-Habib As-Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdal. Hawa watatu yatosha kuwa yeye amesoma katika sehemu za Tana River, na ni wengi ambao kwamba wamemsomesha, ikiwa kuna wenye kumsomesha risala, wengine wamemsomesha Durar, Safina. Lakini kama tulivyomsikia mudiri wetu, elimu ya mzee wetu yote au kubwa aliichukua akiwa sehemu za Lamu,